ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-ihtimamu bil akhirati, kutilia umuhimu kuhusiana na siku ya mwisho, siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo ambao kwamba uliosalimika kutokamana na kila aina ya machafu. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, naomba masikizi yenu pamoja na akili zenu ili tuweze kukumbushana habari ambayo kwamba inahusiana na siku ya mwisho nzito kama hii. Ayuha almuslimu, ewe Muislamu, madha yakhturu bibalika, ni kitu gani ambacho kinachozunguka katika akili yako au bongo lako? Idha fatahta ainaika, pindi unapoyafungua macho yako mawili, fi sabahi kulli yaumin, katika asubuhi ya kila siku. Hal tahmidullaha, je, huwa unarudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? An ahyaka yawman akhara, kwa kuweza kukupa uhai kwa siku nyingine. Wa hal tazdadu bihi khaira, Na je, unazidisha kwa hilo la kukupa Allah subhanahu wa ta'ala uhai kwa siku nyingine kufanya kheri? Wa ibadatan wa ta'atan, na je huwa unazidisha kufanya taa na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Watataqarrabu bihi ila Allah, na kujikurubisha na kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sa'atan ba'da sa'atin, saa baada ya saa au wakati baada ya wakati. Wa hal taqul, na je huwa unasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote za Mwenyezi Mungu ambaye kwamba afani, ameniepusha mimi na maradhi mbalimbali, ameniafu mimi na ugonjwa mbalimbali, fi jasadi, katika mwili wangu, waradda alayya ruhi, na akarudisha kwangu mimi roho yangu, wa adhina li bidhikrihi, na akaniwezesha mimi kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Ar-Rabi'u ibn Khuthaym rahimahullah, alikuwa Ar-Rabi' mtoto wa Khuthaym, Mwenyezi Mungu amrahamu. Idha asbaha qala, pindi anapoingiliwa na asubuhi anasema marhaban bimalaikatillah, karibuni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uktubu, andikeni, bismillahir rahmanir rahim, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mcha Mungu huyu alikuwa anapowakaribisha malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia ya kwamba andikeni bismillahir rahmanir rahim, subhanallah, kutakasika ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah, na sifa njema zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilaha illa Allah, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja tu, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Haya ni maneno ambayo ya mcha Mungu huyu, kila inapoingia asubuhi kwake yeye anawakaribisha malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana ya kwamba alikuwa anawaona malaika hao, hapana, lakini anajua ya kwamba malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wamemzunguka kila mwanadamu, wamemzunguka yeye kila kona. Kwa hiyo anawakaribisha kwa kulijua ya kwamba malaika wamemzunguka. Karibuni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, andikeni bismillahir rahmanir rahim, maneno ambayo yanatoka kwanza kwenye kinywa chake. Subhanallah, kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, na sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilaha illa Allah, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja, wallahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anaanza kuliandaa daftari lake la siku kwa kulijaza maneno ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Siyaru A'lami Nubalai, utakwenda kuyapata maneno haya. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, isal nafsaka, iulize nafsi yako, ma huwa alhamu alhaqiqiyu, ni lipi lengo lako ambalo kwamba ni la uhakika, ni yapi makusudio yako ambayo kwamba ni ya kweli kabisa, alladhi tahmiluhu fi hadha alyawm aljadid, malengo ambayo kwamba unayabeba katika hii siku ambayo kwamba ni mpya, siku ambayo aliyokurudishia uhai Allah subhanahu wa ta'ala. Hal huwa hamu dunia? Je, makusudio yako, lengo lako, hamu yako ni kwa sababu ya dunia, washahawati zaila, na starehe na matamanio mbalimbali yanayoondoka, amil akhirati wama fiha, Ama lengo lako na makusudio yako ni kuhusiana na jambo la akhira, ni kuhusiana na jambo la siku ya mwisho. Wama fiha min alladhati alhaila, na vilivyomo ndani ya siku ya mwisho kutokamana na starehe kubwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kanat al-akhiratu hammahu, yule ambaye itakuwa akhira ndiyo kusudio lake, yule ambaye itakuwa akhira ndiyo lengo lake, ndiyo matumaini na hamu yake, jaala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia utajiri katika moyo wa mtu kama huyo. Wajamaa lahu shamlahu, na atamkusanyia yeye yale mambo yake, bimaana mambo yake yaliyokuwa mbalimbali, ili aweze kufaulu katika ulimwengu wake na katika akhera yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkusanyia na kumwekea karibu mja huyo. Wa atatuhu dunya wa hiya raghimatun, na itamjia yeye mcha Mungu huyo dunia hali ya kuwa ni nyonge, dunia hali ya kuwa ni dhalili. Waman kanat dunya hammahu, na yule ambaye itakuwa dunia ndiyo lengo lake, ndiyo makusudio yake, asubuhi anapoamka hana mpango na akhira, hana mpango na kuyafikiria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yake, lengo lake, makusudio yake ni kuikusanya dunia peke yake. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mja wake huyo ufukara na umasikini wake uwe mbele ya macho yake mawili. Maulama wanasema katika kuitafsiri hadithi hii, hata akiwa ana mali kiasi gani, hata akawa na utajiri na hazina kiasi gani, lakini ikiwa lengo lake ni kuikusanya dunia, lengo lake ni kuipiga makamama na pambaja dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mali ambayo aliyomruzuku ndiyo mali ambayo atakwenda kumtia umasikini na balaa ndani yake. Madeni hayatomuishia, maafa hayatomkwepa, kila sehemu aliyowekeza atapata hasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakwenda kuweka ufukara na umasikini mbele ya macho yake mawili. Wafaraka alayhi shamlahu, na atayatenganisha na kuyasambaratisha yale mambo yake yote ya kilimwengu ambayo yanayomwezesha kupata ule utajiri ambao kwamba anaohitaji. Walam yatihi min ad-dunya, na wala hatopata yeye kutokamana na dunia illa ma qudira lahu, isipokuwa yale aliyokadiriwa na Allah pekee. Hadithi hiyo, wapenzi katika imani, inatufundisha ya kwamba watu wawe na malengo ya akhira, watu wawe na malengo ya ibada, watu wawe na malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na malengo ya aina hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa utajiri wa moyo. Yawezekana ya kwamba usiwe na mali, yawezekana ya kwamba usiwe na utajiri, lakini Allah akakupa utajiri wa moyo, utajiri wa kukinai, utajiri wa kutosheka, utajiri wa kuridhika na kile kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe na mabilioni ya pesa, hapana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa utulivu wa moyo, na huo ndio utajiri mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala Mbali na kumpa utajiri wa moyo mwanadamu ambaye lengo lake ni akhira, lengo lake ni kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dunia itamjia mwenyewe ikiwa ni dhalili, ikiwa ni nyonge. Yeye anaitafuta akhira, lakini Allah katika kuitafuta kwake akhira, Allah anamletea dunia bila yeye mwenyewe hata kujua. Lakini yule ambaye itakuwa lengo lake kila uchao, kila asubuhi anapoingiliwa, yeye ni kwa ajili ya kuitafuta dunia, hata akapata utajiri kiasi gani, Allah ameahidi, kwa sababu lengo lake siyo sahihi, Allah atampa ufukara baina ya macho yake mawili. Anaweza kuwa na mali, lakini mali ile ndo ikawa ni chanzo cha kumtesa mtu kama yule. Halali, hapati usingizi, hana amani kwa kupitia mali yake. Ameweka kila aina ya ulinzi katika kasiri yake, lakini bado anakosa utulivu katika kuupata usingizi. Leo ni matajiri wangapi ambao wamezungukwa na seng'enge au fensi kwenye nyumba ambayo kwamba anayoishi, na amekwenda kuweka security ya umeme, ulinzi ambao kwamba lau mtu anashika umeme anakauka pale pale, na mlangoni amemweka askari na amemweka vile vile na mtu ambaye kwamba pale ameshika mbwa. Mbali na hivyo, kuna alamu iko pale kwa askari. Lakini tajiri huyo ambaye anaitafuta dunia, tajiri huyo ambaye lengo lake ni kuikusanya dunia nzima, Allah anakwenda kumnyima usingizi. Akisikia kelele za mbwa anahisi ya kwamba kavamiwa, hatimaye anataka kujua nje kuna nini. Allah anaenda kumkosesha amani mtu kama yule, na kuwa na amani ndiyo utajiri mkubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia kila anavyojitahidi, lengo lake yale mapato ya kilimwengu ili aweze kuyakusanya vizuri, Allah anamtilia balaa na maafa na matatizo kwenye kuikusanya mali kama ile. Anakuwa anaishi na mali ambayo kwamba ni madeni chungu mzima. Lau ikipigwa mahesabu, mali anayoimiliki ambayo ameiweka kwenye akaunti yake ni mali ambayo ni kiasi kidogo anayomiliki, lakini mali yote ambayo kwamba ipo kwenye akaunti yake, lau atasimama imara kuyalipa madeni, anakuwa ni fukara, hana kitu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokelea At-Tirmidhi, na vile vile utaipata kwenye Sahihul Jami lil Albani. Asheikh Tirmidhi utaipata kwake kwa nambari 2465. Sheikh Albani fi Sahih al-Jami utaipata kwa nambari 6510. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake anachoita Al-Fawaidu libni al-Qayyim al-Jawziyya, anasema mwanachuoni huyu, idha asbaha al-abdu wa amsa, pindi anapoingiliwa na asubuhi mwanadamu na kuingiliwa na jioni, walaysa hammuhu illa Allah wahdahu, na halikuwa lengo lake na hayakuwa makusudio yake isipokuwa ni Allah peke yake, tahammala Allahu hawaijahu kullaha, Mwenyezi Mungu anazibeba haja za mja wake huyo zote. Ukiingiliwa na asubuhi au ukaingiliwa na jioni, lengo lako, matumaini yako, makusudio yako ni Allah subhanahu wa ta'ala katika kumridhisha, ni Allah katika kumfanyia ibada, ni Allah katika kumpwekesha. Allah subhanahu wa ta'ala anazibeba haja za muumini huyo zote kwa ujumla. Wa hamala anhu kulla ma ahammahu, na Allah subhanahu wa ta'ala na anayabeba kutokamana na mtu huyo Yale yote ambayo kwamba ni malengo yake. Wafaragha qalbahu limahabbatihi, na moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala ataupa nafasi kwa ajili ya mapenzi yake. Allah anaupa moyo nafasi wa yule ambaye atakuwa lengo lake anapoingiliwa na asubuhi au jioni ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaupa moyo wake nafasi kwa ajili ya mapenzi ya Allah. Walisanahu lidhikrihi, na anaupa ulimi wa mja wake huyo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wajawarihahu litaatihi, na viungo vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavitayarisha mja wake yule awe atakuwa anamfanyia Allah ibada peke yake. Wa in asbaha wa amsa, na pindi mja huyo huyo anapokwenda kuingiliwa na asubuhi au akaingiliwa na jioni, wa dunia hamuhu, lakini dunia yake ndiyo matumaini yake, dunia yake ndiyo lengo na makusudio yake. Hamalahu Allahu humumaha, Mwenyezi Mungu humbebesha mja wake huyo yale matamanio na malengo ya dunia yake. Wa gumumaha, na yale matarajio yake na pupa aliyokuwa nayo. Wa wakalahu ila nafsihi, Allah anayawakilisha yote kwenye nafsi ya mja huyo. Fashaghala qalbahu an mahabbatihi bimahabbati lkhalqi. Allahu akbar. Allah anamshughulisha kwa mahaba na mapenzi yake mja huyo, yawe mapenzi yake yatapenda viumbe badala ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walisanahu an dhikrihi bidhikrihim, na ulimi wake kutokamana na kumtaja yeye utakuwa unawataja wale watu ambao kwamba aliyowapenda, ambao anahisi watamsaidia katika dunia. Wajawarihahu an ta'atihi bikhidmatihi, na viungo vya mja huyo Allah subhanahu wa ta'ala atavitoa kwenye taa yake, atavipeleka viungo vyake vitakuwa vinawatii wale ambao kwamba waliomzunguka duniani. Wa ashghalihim, na atamuweka katika shughuli zao na kazi zao. Fahuwa yataabu, atakuwa mja huyo anapata tabu, katabi lwahshi, kama mfano wa tabu ya mnyama, fi khidmati ghairihi, katika kumtumikia mwingine. Angalia punda anavyoteseka na kupata tabu katika kumtumikia yule bwana wake. Huyo ni mtu gani? Ni yule ambaye itakuwa hamu aliyokuwa nayo, lengo alilokuwa nalo, makusudio aliyoyakusudia ni kwa ajili ya dunia. Allah anaamua kumweka mbali na rehema zake, anakuwa anateseka kama mfano wa mnyama ambaye anamfaidisha mtu mwingine. Kalkiri, kama mfano wa yule mfua vyuma, yamfukhu batnahu, anatia upepo tumbo lake, wa yasuru adla'ahu, na anaziumiza mbavu zake, fi naf'i ghairihi, katika kumpa faida mtu mwingine. Yule mfua vyuma, angalia wale ambao kwamba wenye kutengeneza majembe yale ya kulimia, ni jinsi gani huwa wanatengeneza. Huwa wanatumia midomo yao katika kupuliza ule upepo, moto uweze kuwaka vizuri, ili chuma kikolee moto kiweze kulainika na atengeneze kifaa anachokitaka. Ukimwangalia mtu yule anajaza upepo tumbo lake, lakini faida inayopatikana ni kwa mtu mwingine, ni kwa yule ambaye atakuja kununua na kwenda kulifanyia kazi jambo kama lile. Fakullu ma a'rada an ubudiyati llah, kila ambaye kwamba atajiweka mbali na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atihi wa mahabbatihi, na atajiweka mbali na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, buliya biubudiyati lmakhluqi, atakwenda kupewa mtihani wa kuabudu viumbe, kuabudu wanadamu, wa mahabbatihi, na kuwapenda wanadamu hao, wa khidmatihi, na kuwatumikia wanadamu hao.
Na hawa ni watu ambao tunawashuhudia kwenye zama zetu za leo. Yoyote ambaye mwenye kujiweka mbali na Allah, malengo yake ni ya dunia tu, Allah anamfanya kama punda ambaye anafanya kazi kufa kupona, faida inakwenda kwa mtu mwingine, faida haiji kwake. Qala ta'ala, Allah amesema aliyetukuka, waman ya'shu an dhikri rrahman, na yule ambaye atajiweka mbali na utajo wa Allah, maana yule ambaye atajiweka mbali na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayuko tayari kufanya ibada, hayuko tayari kumtii Allah jalla fi ula. Allah anasema nini? Nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Allah anasema kulingana na tafsiri hii, naj'al lahu shaytanan yughwihi, tutamfanyia yeye shaitani ndiye ambaye atakayekuwa anamfata na kumpoteza, fahuwa lahu qarin, na huyo ndiye atakuwa rafiki yake mkubwa. Na kweli yachunguzeni kwa undani mambo haya. Yoyote ambaye amejiweka mbali na taa ya Allah, yoyote ambaye amejiweka mbali na ibada ya Allah, huwa mambo yake ni ya ajabu ajabu, hayaeleweki. Limadha? Kwa nini? Ni kwa sababu swahibu wake ni sheitani, rafiki yake ni sheitani, na sheitani siku zote lengo lake ni kutaka wafuasi ambao ataingia nao katika shimo la moto. Hii ni Suratu Zukhruf aya nambari 36. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, hal anta mimman yuwaffaqu idha kharaja min manzilihi, je, wewe ni miongoni mwa wale waliowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi mtu anapotoka kwenye nyumba yake, lidhikri duai lkhuruji, anakumbuka ile dua ya kutoka kwenye mlango wa nyumba yake? Jiulize swali, je, wewe ni miongoni mwa watu hawa ambao wanapotoka kwenye milango ya majumba yao hukumbuka ile dua na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Fatakulu, na kusema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allah, nimeyategemeza mambo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la haula, hakuna ujanja na mbinu, wala quwwata, wala nguvu, illa billahi, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunadika munadi lkhairi inda dhalik, wakati huo anakuita na anakunadia yule ambaye mwenye kunadi katika jambo la kheri kama hilo. Hudita, umeongozwa katika njia iliyonyooka. Wakati unayasema hayo maneno, unatoka kwenye mlango wa nyumba yako, kuna malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia maneno haya, hudita, umeongozwa katika njia ya kheri, wakufita, na umeepushwa kila aina ya shari ambayo alikuwa ikukute, Allah amekuondolea. Wauqita, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuhifadhi kutokamana na kila ubaya ambao alikuwa ukukute. Jiulize, unapotoka kwenye nyumba yako, haya maneno unayakumbuka ili upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Bali watu huwa na kasumba na mambo ambayo kwamba mbalimbali. Mtu anapokuwa anatoka akikutana na mwanamume mwenzake kwenye barabara, anarudi alikotoka. Kwa sababu gani? Mwanamume ni nuksi balaa. Anarudi anakaa kwenye nyumba, kisha anajiandaa tena kutoka. Akikutana na mwanamke kwenye barabara, anajua mambo yangu bardan wa salama, anakwenda, ambayo ni mambo ya kishirikina ajabu, hayana tofauti na mambo ya Waarabu wakati wa nyuma, wakati wa ushirikina wao. Walikuwa wanapotoka majumbani mwao na kuelekea kwenye shughuli na kazi zao, wanapokutana na ndege mmoja anaitwa bundi, ndege ambaye kwamba ana uso kama wa binadamu, ana macho makubwa, anapua vizuri kabisa. Akikutana naye yule bundi, basi anafanya haraka na kurudi nyumbani. Anasema safari yangu leo si ya kheri, safari yangu leo ni ya shari. Kuna tofauti gani na mtu kama huyu Ambaye mwenye kutoka akiona mwanamume anarudi, lakini akikutana na mwanamke anaona safari yake ni ya kheri, anaelekea kwenye mihangaiko na shughuli zake. Au watu wengine wakitoka milangoni, akijikwaa au akijikungua kwa lugha nyingine, kwa kupitia jiwe au kisiki hata cha mti, akajikwaa kwa mguu wake wa kulia, anasema huko anakokwenda ni amani, ni salama. Lakini kuna wengine wale wale anapotoka akijikwaa mguu wake wa kushoto, anasema huko ninakokwenda mitihani, balaa, anarudi kwake nyumbani. Vipi nimejikwaa mguu wangu wa kushoto? Huu ni ushirikina. Kumbuka dua kama hii, utakapokuwa unaisoma dua hii unapata dua ambayo kwamba ni ya malaika pindi anaponadi, hudita, umeongozwa kwenye njia ya sawa, kufita, umestiriwa na kuhifadhiwa na kila kitu kibaya, wawukita, Allah amekulinda na kila mabaya alikuwa yakukute kule unakokwenda. Maneno haya yamepokelewa na An-Nasai kwa nambari 9917. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii, utaipata kwa nambari kwake fi Sahihi al-Jami 499. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kulluna wallah, sote sisi wanadamu nahtaju ila hadha, tunahitaji huu ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayatun min alfitani washahawat, kuongozwa kutokamana na fitina mbalimbali, kuongozwa kutokamana na matamanio mbalimbali ya kilimwengu. Kifayatun lilhumumi walhajat, na kuepushiwa na kuhifadhiwa na zile fikra mbovu na malengo mabaya na haja mbalimbali tulizokuwa nazo. Wiqayatun minashururi wal afat, na vile vile kuhifadhiwa kutokamana na shari mbalimbali na maafa mbalimbali. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, hal anta mimman yu'anu ala adai salati alfajri fil masjid? Je, wewe ni miongoni mwa wale waliopewa msaada na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuitekeleza salati alfajri kwa jamaa ndani ya msikiti? Jiulize hilo swali. Je, wewe ni miongoni mwa waja wale ambao kwamba Allah jalla fi'ula amewawezesha na kuwapa msaada kuitekeleza salatu alfajri pamoja na jamaa ndani ya msikiti? Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, man salla subha fi jamaati, yule ambaye ataswali salati alfajri pamoja na jamaa, fahuwa fi dhimmati llah, yeye yuko katika ulinzi wa Allah. Subhanallah. Leo watu wanahangaika, wanatafuta ulinzi wa mili yao, wanatafuta kinga ya mili yao, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa wataalamu mbalimbali. Oh, mi nimekuja, nataka unisaidie, ni juzi tu nimepata kazi nzuri, nataka unitengenezee hirizi nzuri ili wafanyakazi wasinitolee macho, wasinifanyie hasadi, wasinifanyie ubaya. Unapewa bonge moja la begi, unafunga kwenye shingo au kwenye kiuno, unadai ni ulinzi. Ulinzi gani ambao unaotafuta wewe? Allah aliyekuhifadhi ndani ya tumbo la mama yako miezi 9, akakufanyia wepesi ukatoka kwenye tundu ambayo ni ndogo. Lau ukiambiwa baada tu ya kutoka rudi ulikotoka, hauna uwezo wa kurudi. Allah huyo amekuhifadhi mpaka umekuwa leo, una akili zako timamu, unafanya kila kitu cha binadamu anachotakiwa kufanya. Allah huyo leo amekuwa tena hawezi kukulinda. Unakwenda kutafuta ulinzi kwa viumbe tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya hadithi anasema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote ambaye atakwenda kufunga hirizi Amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata iwe ni hirizi umefungiwa ndani yake imeandikwa Yasin au imeandikwa Ayatul Kursi, anta mushrik, wewe ni mshirikina, kwa sababu tamimatan imekuja nakira, haikuja maarifa. Kwa watu wa nahau na kawaid wanasema imekuja nakira, ni hirizi ya aina yoyote, haikuja maarifa ya kwamba hirizi fulani inafaa na hirizi fulani haifai. Eti ukifungiwa ya Qur'ani inafaa, ukifungiwa ya kishirikina ukawekewa ngozi ya nguruwe haifai. Hata kama ni karatasi la msaafu limekatwa likakunjwa likatiwa kwenye kigozi, ukaambiwa ya kwamba hii ni Ayatul Kursi itakuhifadhi, anta mushrik. Ayatul Kursi umeambiwa uisome, haukuambiwa uifunge uivae mwilini. Na leo mimi nasikitika sana, utakuta kwenye baadhi ya maduka ya Waislamu wameweka vijikaratasi juu katika maduka yao, na si maduka tu pekee, mpaka majumba ya baadhi ya Waislamu wanakwenda kuweka vijikaratasi. Ukiingia waona vijikaratasi vya ning'inia vyapigwa na upepo. Ukiuliza nini vile, anakuambia ile karatasi ya Yasin, hii karatasi ya Ayatul Kursi, hii ni Suratul Ikhlas, hii ni surat. Jamani, mmetoa wapi hayo? Kwa yule mwenye kuswali salati alfajr pamoja na jamaa, huyo anapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wahitaji kinga, hasidi yako asikufanyie uadui. Kama unahitaji kinga, mabaya yasikupate. Kama unahitaji kinga, mabalaa yasikukute. Swali salatul fajri ma'al jamaa. Maneno ya Mtume hayaanguki. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume haongei maneno ya kuridhisha nafsi yake, Sheikh, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na At-Tabarani katika mujalladi wake nambari 4, utaipata hadithi hiyo kwa nambari 229. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6344. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, hal tulahidhu fi a'malik, je, unachunguza matendo yako unayoyafanya? Wa aqwalik, je, unachunguza mazungumzo yako unayoongea? Fi lailika wa naharika, wakati wa mchana wako na wakati wa usiku wako. Unachunguza matendo yako, unachunguza maneno yako wakati wa usiku na wakati wa mchana. Wa hal anta miftahu likulli khairi, na je wewe ni ufunguo wa kila jambo la kheri? Je, wewe ni ufunguo wa kila jambo ambalo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Tanfa'u nafsaka, ufunguo ambao utayafaa mambo yako mwenyewe binafsi. Wayantafi'u bika alghair, na ufunguo ambao utakwenda kuwanufaisha na kuwasaidia watu wengine. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Watu waisikilize hadithi hii vizuri. Baada ya kuisikiliza hadithi hii, thumma rji fi nafsi, kisha rudi kwenye nafsi yako, fandhur aina anta, kisha ujiangalie na ujitazame, jipige darubini vizuri, wewe uko wapi na upande gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna minan nas, si wote wamevuliwa baadhi ya watu. Inna minan nas, hakika miongoni mwa watu, hakika miongoni mwa wanadamu, mafatiha lilkhair, kuna watu ambao wana funguo za kheri. Maghalika lishari, wana kufuli za kufunga kila aina ya shari na kila aina balaa. Nilipoangalia kwa undani hadithi hii, maulama wakasema watu wenye funguo za kheri ni wale ambao kwamba wenye kutoa darsa, Ni wale ambao kwamba wanaoelimisha, ni wale ambao kwamba waliofungua madarisi mbalimbali, lengo kuwatayarisha vijana wa Kiislamu kwa lengo la kuja kupambana na maisha yao ya baadaye, kwa lengo la kuja kufanya ibada na mambo ya kumridhisha Allah. Maghalika lishari, wana kufuli za kufunga kila aina ya mambo mabaya. Ukija ukiangalia kwa undani zaidi, ni wale ambao wanaona watu waliokosana, moto unawaka, wanataka kumalizana, wanakuja wanawasuluhisha, wanawapatanisha. Hapana, sio hivyo. Qala Allahu jalla fi ula wa qala sallallahu alayhi wasallam. Wakawa wanawapa maneno ya Allah, wanawapa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaacha kupigana, wanaacha kuumizana, wanaacha kugombana, wanaacha kutengana, wanafunga milango ya shari. Hawa ni watu ambao wapo katika ulimwengu kulingana na Mtume anawataja. Lakini balaa na mbaya zaidi, wa inna minan nas, na hakika miongoni mwa watu wapo mafatiha lishari, wana funguo za shari, wana funguo za balaa, wana funguo za mitihani. Maghalika lilkhair, wana kufuli za kufunga kila aina ya mambo ya kheri yasiwafikie watu wanaohitaji kheri. Hawa ni wale ambao kwamba watu wanapoanzisha mambo ambayo kwamba ni ya kheri, wao wanatafuta kufuli waende wakafunge yale mambo ya kheri, wawe na funguo za mambo ya shari. Kuna watu wamejaa sana wa aina hiyo. Akiona watu wanapatana, watu wana amani, watu wanasikilizana, pengine ni mke na mume, rafiki kwa rafiki, pengine ni mtu na mzazi, wallahi anaamua kuingiza zile funguo zake za shari, anamfanya rafiki na rafiki hawaongei, anamfanya mke anatalikiwa na mumewe kwa mambo ambayo ni ya fitina ya kijinga, analeta ugomvi baina ya watu, watu hawaelewani kwa sababu ana funguo za shari. Na watu hawa wamejaa. Akiona watu wanaelewana, hawa watu watakosana vipi? Kila akikaa akilala anaumiza akili yake ili watu wawili wasiwe kitu kimoja, wakorofishane. Hawa ni watu wenye funguo za shari na ni watu wenye makufuli ya kufunga yale mambo ya kheri yasiwafikie watu. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje: fatuba liman ja'ala Allahu, uzuri ulioje ni kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia yeye mafatiha alkhairi ala yadayhi, kuwa na funguo za kheri katika mikono yake. Wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, na adhabu kali itakuwa kwa wale ambao wana funguo za mambo ya shari kwenye mikono yao. Jipime, tathmini nafsi yako, iangalie vizuri, mikononi uko na funguo ya kheri na kufuli ya kufunga mambo ya shari. Tathmini, mikononi uko na funguo ya shari na kufuli za kufunga mambo ya kheri. Utajaza mwenyewe, chagua kusuka au kunyoa. Hadithi hii imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 195. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1332. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ayuha almuslim, ewe Muislamu, hal tash'uru bihubbi al-imani wa ahlihi? Je, katika nafsi yako unahisi kuipenda imani na unahisi kuwapenda wale watu ambao wanaojihusisha na imani? Wa hal tuhibbu lilmu'minina ma tuhibbu linafsik, na je unawapendea waumini yale unayoyapendelea mwenyewe kwenye nafsi yako? Tafrahu liafrahihi, je huwa unafurahi kwa ajili ya furaha ya waumini hao? Watahzanu liahzanihim, na je unahuzunika kwa ajili ya huzuni ya waumini hao? Watatamanna saadata lahum, na je huwa unawatamania wao maisha yaliyokuwa mazuri? Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu. Sikiliza vizuri, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka apende kwa yule ndugu yake ambaye ni Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapenda kwenye nafsi yake. Ukipenda nafsi yako isidungwe na hata mwiba, na wewe penda kwa nafsi ya mwenzako isidungwe na hata mwiba. Ukipenda kwenye nafsi yako usisengenywe, basi na wewe pendelea ndugu yako asisengenywe. Kila zuri unaloliona kwako, basi mpendelee ndugu yako na lile zuri limpate. Kinyume chake, lile ovu ambalo kwamba hutaki likupate na ndugu yako Muislamu, usimuombee ovu limpate. Hapo imani yako itakuwa imekamilika. Lakini ikiwa wewe wajipendelea kheri, ndugu yako wampendelea shari, man anta, wewe nani? Anta lasta mu'mina, wewe si mu'min, bal anta muslima, bali wewe tu ni Muislamu. Hadithi imepokelewa na Muslim kwa nambari 45. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7583. Ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, malladhi yamla'u waqtaka, ni kitu gani ambacho kwamba huwa kinajaa na kujaza ule wakati wako unaoutumia? Sikiliza haya maswali na ujijibu mwenyewe katika nafsi yako. Malladhi yamla'u waqtaka, ni kitu gani ambacho kinachoula na kuumaliza wakati wako kwenye huu dunia au ulimwengu? Madha tuhibu, kitu gani huwa unapenda? Madha takrahu, kitu gani unachukia? Man tusahibu, ni nani unayefanya naye urafiki? Ma hiya majalisuka, ni sehemu gani unapenda kukaa wewe? Madha tasma'u, kitu gani unapenda kusikiliza? Madha tandhuru, kitu gani unapenda kukiangalia? Madha taqul, kitu gani huwa unasema wewe? Madha taqra'u, ni kitu gani huwa unasoma? Bimadha tufakir, huwa kitu gani ukikaa unakifikiria? Haya maswali yazungushe kwenye bongo na akili yako, kisha utapata jawabu. Fa in kanat tuwafiqu murada Allah, ikiwa yote niliyoyauliza yanakubaliana, yanaafikiana na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na anayoyahitaji Allah subhanahu wa ta'ala, fa abshir bil khair, jibashirie mambo ya kheri. Fala yazalu linsanu fil khair, hatoacha kuwa mwanadamu katika kheri, hata yasila ila a'la darajat, mpaka atafikia kwenye daraja za upeo wa juu. Faya Abdallah, namaliza hutuba yangu. Ewe mja wa Allah, fatish nafsak, ichunguze nafsi yako. Wanzur aina aqamaka Allahu azza wa jalla, ebu angalia Mwenyezi Mungu amekuweka sehemu gani wewe. Ni sehemu ambayo inayomridhisha Allah au ni sehemu ambayo inayomkasirisha Allah? Fal ayamu tasiru, masiku haya jamani huwa yanakwenda. Wal umru qasir, na umri enyi wanadamu ni mfupi. Taqarrab ila Allah, jiweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, bitaqwa, kwa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Karir suala hudah, kariri mara kwa mara kumwomba Allah kuongoze wewe. Fa idha hadaka, pindi anapokuongoza Allah, wastafaka, na akakuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, wawafakaka, na akakupa nguvu akakuwezesha, wasaddada jawarihaka, akaweza kuvizuia viungo vyako visiingie kwenye shari au balaa, itma'anna qalbuk, moyo wako hapo utapata utulivu. Faishta saida, utaishi maisha mazuri, wa muta hamida, utakufa hali ya kuwa unahimidiwa. Mashaallah, watu wanakushukuru kweli kweli, fulani mashaallah, fulani mashaallah. Kama qala alqa'il, kama alivyosema msemaji mmoja ambaye ni Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna fi dunya janna. Ibn Taymiyyah anasema hakika katika hii dunia kuna pepo. Inna fi dunya janna, katika dunia hii tunayoishi enyi Waislamu kuna pepo. Ma lam yadkhulha, yule ambaye hatoiingia pepo hiyo, lam yadkhul jannata al-akhirah, hawezi kuingia pepo ya kesho akhira. Swali liko hapa, hiyo dunia pepo yake ni ipi? Allah akitupa wasaa na wakati, tutakuja kuitafuta pepo ya dunia ili tuweze kuijua pepo hiyo ni ipi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.